Hiyo fomu hatutaki. Leta funguo. Kwani nani amejenga hapa? Aliyojenga ni nani? Aliyojenga ni nani? Aliyojenga ni nani? Nani amejenga hapa? Aliyojenga ni nani hapa? Sisi naomba funguo.
Na mimi siwezi kuingia. Hakuna mtu ambaye anaingia ndani ya hiyo ofisi mpaka serikali itoe nini maamuzi.
Ni hali ya taharuki iliyotokea katika kijiji cha Engonongoi kata ya Terrat wilayani Simanjiro mkoani Manyara baada ya wananchi kuchana majina ya wagombea yaliyobandikwa hapo jana, wakishinikiza kwamba hawataki kuliona jina lolote tofauti na la Nemamiyai Shinini aliyopita kwa kura za maoni, lakini baadaye kanuni za chama zikambana kwa kigezo cha kutokujua kusoma na kuandika. Wananchi hao wamedai kuwa kama hawatasikilizwa ni bora kukaa miaka 5 bila kuwa na uongozi wowote na kushinikiza ofisi ya kijiji kufungwa, kwani hawana imani na mtendaji wa kijiji, ili hali pia na mwenyekiti hayupo. Baada ya sintofahamu hiyo, mzee Nemamiyai Shinini alifika katika eneo hilo na kuwatuliza wananchi hao na kusema Engonongoi inahitaji amani zaidi kuliko kitu chochote, na kusema hakuna yeyote atakayeingia ofisini awe yeye au mwingine hadi pale serikali itakapotoa maelekezo. Kituo hiki kilimtafuta Bwana Malaki ambaye ndiye jina lake limerudi pengine kujibu sintofahamu kwa njia ya simu, na amekiri kuwa ni kweli Nemamiyai Shinini alipita kwa kura za maoni, lakini kanuni zimembana ambaye imepelekea yeye kusimamishwa na kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi katika kupeperusha bendera hiyo. Ikumbukwe tangu mwaka 1995 mzee Nemamiyai Shinini aliongoza hadi 2024 ambapo hii leo kanuni zimembana kwa kuto kujua kusoma na kuandika. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Kwa sababu alikuwa hataki ile fomu ambayo yule mtu ambaye hajachaguliwa, ndio anataka apitishwe ile ambayo wao wamechagua. Basi
Wananchi wanataka nini?
Sasa kama wanaleta fomu ya mtu mwingine, si ndio wananchi ndio maana wanalalamika.
Wananchi wanachochukia hapa ni nini?
Wanajua kwamba amechaguliwa yule ambaye
Nani?
Nemamiyai Shinini.
Alafu ikawaje?
Simepata kura nyingi, ikija kubandika ingine na hawa watu kama 700 na watu, na imechaguliwa kwa demokrasia ya iliyopo.
Kubandika kura 400
Kwa hiyo hapa mnachokifanya ni nini?
Mwenyekiti wa tawi ndio ametangaza hiyo matokeo.
Haya makaratasi mliochana
Katibu wa tawi.
Haya makaratasi mliochana ikoje?
Alikuwa wale ambao
Kwa nini mmechana makaratasi?
Sisi hatujui kwa sababu ile ameshikwa tu na wananchi wenye hasira, kwa sababu sisi alikuwa hakuna karatasi anayotaka kuchana. Hapana, angeachwa tu mtu anakataliwa basi, lakini hatutaki mtu kushika karatasi ya serikali.
Kwa nini?
Sio mwenyekiti, hatujateua. Kama sisi wanakijiji wa Engonongoi hamjateua, hatujateua hiyo mwenyekiti ambaye wamebandika hapa. Mwenyekiti ambaye sisi tunajua kama wananchi wa kijiji wa Engonongoi ni Mheshimiwa Nemamiyai, ndio tumeteua. Kwa hiyo ndio maana wananchi
Na aliyeletwa jina ni nani?
Wameleta jina ambalo hatujateua kama wanakijiji wa Engonongoi, ameleta jina la Malaki.
Sasa mtafanyaje? Kwa sababu kama majina yametoka ndo yako kule juu.
Hatutaki kama wanakijiji wa
Na kijiji akae miaka 5 bila mwenyekiti, lakini haistahili atuletewe mwenyekiti ambaye si ya kwetu, ambaye hatujamchagua. Ni yule tuliomchagua ndio sisi tunahitaji. Ni afadhali kijiji akae bila mwenyekiti miaka 5 mpaka tuchague mwenyekiti wetu.
Tumechagua mwenyekiti na ametangazwa rasmi, akashinda kwa kura 711, mwingine ana 400. Sasa leo hii sasa tunaletewa tena mwenyekiti mwingine ya pili, sijui ni ya chama gani.
Sasa majina haya hapa yameshatoka na haya majina yanaashiria kwamba ndio uchaguzi unakuja. Majina haya hapa mtafanyaje sasa?
Ni vurugu ya chama anayotaka kutukoroga sisi. Chama labda amechagua kwa njia nyingine, lakini kama amechagua kwa CCM ametutangazia.
Atejo mwaka 5 kiton mikiata kiongozi.
Kwa nini?
Amu ore ele kiongozi likiata itu aikata epik iyiok enyamali. Etoriko yiok ilarin 30 meeta entoki naitong'oro yiok.
Paa kamaa amu kinchoo ng'ole toonkurai e kishindo, kanyoo peeponunui aponu aisho yiok orkiongosi litu kigelu openy? Olapa kiongozi ekiyieu peeton miaka 5 tena ometaba ore piidip lelo larin 5 nepuku nitokini aisho likae tung'ani. Kake ore peeku eponu aisimaa aajo mihori amu etobiko tale, mikiyieu manyanyasa ekitoni ilarin 5 bila kiongozi. Tenejokini yiok entoosh mchango kila kitu kwa kijiji, hatutaki, mikiwosh.
Tunakaa hivyo. Merik iyiok oltung'ani litu kigelaki ate torkimojik. Kamaa amu yiok apa naategelutua. Aewuo iltung'anak oong'uan aagelaki yiok oltung'ani lotu arik iyiok tenkijiji megelakini yiok.
Vizuri, maana bado tunampenda, bado tunampenda ile mwenyekiti, na ndio maana tumepitisha kwa kura ya kishindo.
Kamaa taata etii akata nkurai naimu oltung'ani nepuoi ashuku aitoki adung metii itu kata kidol enkinyonyosa ena torrono nemikiyieu naa siyiok mikiyieu anta ng'ole ake ore piimu oltung'ani paa irbuarrepuni naabana noong'ojine kenkolong aja etariko yiok ele
Leta funguo yetu. Alete funguo huku. Leta funguo. Kwani nani amejenga hapa? Aliyojenga ni nani? Aliyojenga ni nani? Aliyojenga ni nani? Nani amejenga hapa? Aliyojenga ni nani hapa? Si hizi. Naomba funguo. Hapana. Alete funguo.
Baya hiyo.
Yaani kuna mtu mwingine amejenga. Ni sisi wenyewe.
Hatuna.
Yaani ofisi ni ya kwake.
Atoe funguo yetu. Ofisi ya Ngonongoi amefarambaraika. Iting'o kanyoo ketii ormwenyekiti paa kanyoo peepitoyie funguo ormwenyekiti
Hata kama ukifungwa hiyo miaka 5.
Nteetoni ilarin 5 ikeno enkopis Enkonongoi. Hatuna viongozi.
Mtendaji hajafanya uchaguzi, mlinzi wa amani, mtendaji mwenye mamlaka ya kufunga ni mtendaji. Kwa hiyo msije mkaleta vurugu kwenye ofisi. Sisi hatutaki vurugu, kila mtu aende nyumbani kwake.
Ameambiwa tu abandike tu nani majina pale.
Kila mtu aende nyumbani kwake. Mtendaji hajafanya uteuzi, mtendaji hajafanya uchaguzi.
Wewe
mbaya sana. Nenda kwako.
Wewe ni mbaya.
Anafanya kazi kwa kuegemea upande mmoja, hatendi haki kwa kila upande. Sasa yeye ndiye amekuja kutoa fomu na watu nani kupitisha mtu wa kura 400 kuliko mtu wa kura 700.
Aliyompitisha ni mtendaji au?
Sio mtendaji, ndio ametoa utangazo.
Ufunguo mnataka ya nini baba?
Sasa funguo shida
Tunataka ufunguo kwa sababu kwenye sehemu ya Engonongoi hamna haki. Huyu mtendaji huyu ana besti upande mmoja, upande wa pili hamna.
Sasa ofisi si ni ya serikali?
Serikali ndio, ila serikali anapotaka anataka ukabidhiwe haki kwa haki. Haki sasa hivi
Mwenyekiti yetu ni Mamiyai Shinini.
Sasa
Ameshaingia mtu sisi mikiua oltung'ani, mikiyieu oltung'ani.
Ofisi mnataka kufunga kwa sababu gani?
Funga kwanza kwa sababu mwenyekiti yeyote hakuna.
Kiongozi. Kijiji ya Engonongoi hakuna kiongozi.
Tunafunga kwa sababu hatuna kiongozi.
Ofisi si ni ya serikali?
Wewe cha kwanza kiongozi anateuliwa ama anachaguliwa? Siku hizi. Na kiongozi mmemchagua. Nyie mnamteua ya kwenu.
Hatuna ofisi
ya kijiji nini malalamiko naleta hapa sasa, napeleka sasa hivi watu.
Ile serikali ambayo imechagua sisi hatujui kama kijiji cha Ngonongoi. Mimi Kimani Shinini amesema hivi,
Ofisi mnafunga kwa sababu gani?
Ofisi tunafunga kwa ajili kwa sababu haki haijatendeka.
Mheshimiwa, hatutaki vurugu tena.
Mesema lori
Tunasubiria matokeo kutoka ngazi za juu. Tulichagua kiongozi kama wananchi wa Ngonongoi aliyosidi kwa kura 711. Kwa maajabu tunakuja kuambia kwamba kuna kiongozi ambaye aliyoteuliwa na watu baadhi na ambao sisi kama wanakijiji cha Ngonongoi hatumtambui. Popote pale alipo Ngonongoi ibaki kwamba hakuna kiongozi, Maamuzi atakayotoka wale watu 711.
Hakuna kiongozi yeyote.
Kwa hiyo lazima tutulize wananchi wasubirie maamuzi kutoka ngazi za juu. Mama Samia popote pale alipo angalie kwamba Chama cha Mapinduzi siku hizi kuna uteuzi au siku hizi kuna baadhi ya watu watatu wanne ambao wanaweza kumchagulia watu viongozi.
Kesho asubuhi tunaenda chama. Tunaenda chama.
Maana sisi hatujafanya kazi ya uteuzi, tulifanya kazi ya uchaguzi kihalali.
Tunaenda
Tukafanya kazi, tulifanya uchaguzi halali tawi la Ngonongoi, kata, halmashauri wilaya, kamati ya siasa wilaya, halmashauri ya wilaya ametupa orodha ya majina ya serikali ya kijiji pamoja na mwenyekiti wao. Tumepokea tukaambia kwamba mwenyekiti ni Nemamiyai Shinini. Kwa maajabu tunasikia sasa hivi kwamba tena kuna mtu mwingine tofauti ambaye sio yule ambao wananchi alimchagua ndio kiongozi wenu. Ndio tunaposema hivyo, sisi kama si wananchi wa Ngonongoi hatukubaliana naye kiongozi mwingine tofauti na yule tuliopewa na halmashauri ya wilaya pamoja na kamati ya siasa.
Kushuhudia jina ambayo labda imekuja na njia ya panya, kwa sababu sio kamati ya siasa na sio halmashauri kuu. Hawa sasa hivi nayo majina wa serikali ya kijiji na mwenyekiti ya kijiji. Kwa hiyo mimi nasema hivi kama mwenyekiti ya kijiji hii, mimi sitaki watu kupigana wala kufanya nini wala kufunga ofisi ya kijiji, kwa sababu ni mbaya.
Pigeni, pigeni, pigeni. Inafungwa, inafungwa, inafungwa.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, kila mtu sasa, jamani, ofisi ya kijiji haina shida. Hiyo ofisi ya kijiji si imekaa miaka 20, haina shida yoyote. Leo ndio imekuja kuingia taharuki. Sasa hii taharuki labda ni watu tu moja moja ndio wameleta taharuki ndani ya kijiji. Hii kijiji nayo amani sana sana. Lakini mimi nasema hivi jamani, hebu kaeni jamani. Unajua hii mtu ambayo labda imekuja na njaa pana. Sikiliza bwana, we.
Alagoni, ambia wananchi watawanyike kwanza.
We.
Kuna mazungumzo mengine yataanza kufuata baadaye.
Maini ngora. Sikiliza bana. Sikiliza.
Mazungumzo gani tena hiyo?
Sikiliza. Mimi ndio nasema kama mwenyekiti ya kijiji. Watu wote iondoke jamani.
Jamani, mmesikia
Ofisi inakaa tu kama kawaida.
Na pia kuna wanafunzi wanasoma hapa.
Sawa? Kwa hiyo mimi naomba jamani, nendeni kwa amani, nendeni nyumbani.
Jamani, mmesikia?
Tusubiri sasa.
Hivyo ndio kitu kizuri.
Tusubiri sasa serikali inafanya nini?
Hiyo.
Sikiliza.
Busara, hata mheshimu kweli.
Sikiliza bwana. Sikiliza jamani. Hata huyu jamaa ambaye hata huyu kiongozi ambaye ameleta hapa. Sijui hapa anakuja kuongoza nani wakati wanakijiji haitaki. Watu 711 ni watu ambao ni nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi sitaki fujo. Serikali ifanye vitu viwili. Sawa? Turudie kura Ngonongoi au turudie kura Ngonongoi.
Hatutaki kurudia.
Sikiliza bana. Turudie kura Ngonongoi. Kama labda serikali haitaki mimi wakati ameongeza miaka 30 ni sawa tu, lakini mimi hata siku moja hakuna chama yoyote tu ambaye mimi nimeenda. Kae kama ilivyo. Sababu ndio safi. Huyu jamaa hawezi kuingia hiyo ofisi na mimi siwezi kuingia. Hakuna mtu ambaye anaingia ndani ya hiyo ofisi. Mpaka serikali itoe nini? Maamuzi.
Kitu ambayo wananchi wanalalamikia. Afisa. Kitu wanalalamikia ni hii. Hii ndio tumeletewa ambayo iko kata nzima. Mimi ni mjumbe, mimi ni mwenyekiti wa wazazi kata ambaye niko kwenye kamati ya siasa ya kata. Haya majina ndio tumerejeshewa sisi. Haya hapa. Orodha ambayo imetufikia. Sasa hivi hapa kama nani Terrat iko, Loswaki ipo, Engonongoi ipo.
Na tulioletewa majina ni hizi hapa ambayo imeorodheshwa hapa. Hata wewe mwenyewe ukiangalia ukisoma ni hizi ndio tumerudishiwa. Sasa ndio kazi ambayo mtendaji amefanya, kwa sababu mtu mwenye kura 700 na ndio ameteuliwa na kamati ya siasa ya wilaya. Hii imetoka wilayani. Leo ikaenda kuchaguliwa mtu ambaye ana kura 400, kura 711 ikakatwa na majina yako hapa. Ndio kitu analeta taharuki ndani ya wana CCM kata ya Engonongoi, kijiji ya Engonongoi.
Ofisi inakaa tu kama ofisi ya kijiji yetu.
Ofisi ya mtendaji ikae salama.
Ikae salama.
Hapa ili pia ni na taasisi wanafunzi pia wanasoma.
Ikae tu salama. Kila kitu ikae salama.
Tuondoke, watoto waendelee kusoma.
Kila kitu ikae salama. Na imani lazima Engonongoi iwepo.
Mimi ni Malaki Paulo Ntupoya, mwenyekiti wa kijiji cha Engonongoi, nilichaguliwa na wananchi, lakini pia nikateuliwa na chama kusimamia nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Basi habari ikawa ndio hivyo, nimeshasimamishwa na CCM kwa nafasi ile. Kwa hiyo tayari mimi nasubiri kuapishwa tarehe 27 niingie ofisini kutenda kazi ya wananchi, kufanya kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo pia asubuhi kule Ngonongoi wakati yale majina yalikuwa yanabandikwa, wananchi walikuwepo pale wakachana yale makaratasi wakasema kwamba hawalitaki kuliona jina lako wala kulisikia jina lako. Wanalotaka wao ni mwenyekiti ambao wanamtambua ni Nemamiyai Shinini, ambaye ndio anasema kwamba waliwachagua wao kama wanachama na wananchi wa Engonongoi.
Wale ile taharuki iliyokuta sio wananchi wa kijiji cha Engonongoi, ni familia ya yule baba, walikuwepo vijana wake na wamama wa pale kwake, ndio walikuwa wanaleta ile taharuki, kusema hivyo. Wananchi wengine wanapenda tu, wamenichagua kwa kura nyingi, lakini pia walikuja kuangalia yale mafomu yaliyobandikwa. Kwa hiyo wale waliosababisha ile taharuki ilikuwa ni familia. Mimi nitakuwa tayari kuhamasisha na kutoa elimu ndani ya jamii nzima, wakiwemo wao ndani yao. Mimi nitakuwa tayari kuhamasisha wale wananchi wangu wote. Hapana miaka 5 bila kuongozwa, hapana. Mimi naongoza miaka hizo 5.
Mwenyekiti, hebu tuweke hili sawa. Ni kweli Nemamiyai alipita kwa kura za maoni akakushinda wewe, lakini kigezo cha kutokujua kusoma na kuandika kikamwondolea sifa ya kugombea nafasi ya mwenyekiti?
Ndio, hiyo ni kutokana na habari ya kanuni ya chama.
Ndio.
Ndio ikaleta chama ikafanya uteuzi, na ndio chama ikaniteua kunisimamisha kwa nafasi ile.
Wale ambao walikuwepo leo wakishinikiza kwamba hawakutaki, wanamtaka Nemamiyai Shinini. Na naamini kwamba uliwafahamu kwa sura na unawafahamu kwa majina. Endapo uchaguzi utakapofanyika, labda ukapitishwa kwa mwenyekiti, utaendaje kwenda kuwaunganisha wale watu ambao wale na kutaka sikutaki wale? Kuna ambao wanakutaka na wale ambao wamekupinga leo.
Sifatani na walionipinga. Sisi hatuna mawazo ya kurudi na kila mtu kwamba huyu alikuwa anafanya taharuki, wala sitaki kujua hiyo. Sisi ni kwamba tunaangalia maendeleo ya Engonongoi, tutafanya kazi kwa pamoja, tutahamasishana, tutarudi wote, tutaijenga Engonongoi.